Mtu hapa sitoki. Kuna mtu anakupata. Biblia sema Ana akawa anaingia katika nyumba ya Mungu kila siku, anaingia katika nyumba ya Mungu, anapata makuhani pale, asemi kitu, anaingia tu mahali kama hapa, anaanza tu kulia Mungu. Mtumishi akiwa pale juu angalia, wakasema na huyu si kuomba, huyu kuna vitu anatumia siko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ana, Biblia inasema akaomba, maneno yakaisha, ikawa ni midomo unaona. Haleluya. Kuomba, sema kuomba, ambie mtu kuomba. Haleluya. Huwa anasema kuna maombi ya juu, kuna ingine hapa katikati, kuna maombi, ile maombi, sema maombi, yaani naongea maombi, maombi ile deep, hiyo anazungumza na mbingu. Haleluya. Kuna maombi kuingia hapa, Mungu nibariki, Mungu sijui nini, sijui nini nini nini, unatoka unaenda. Kuna maombi unaomba unasahau hata ulikuwa unaombea nini. Maombi ukizungumza na mbingu, si mtu, mbingu. Ambia mtu mbingu, kunena na mbingu. Biblia inasema ule mama akainsist kuingia katika nyumba ya Mungu, akazidi kupiga magoti, akazidi akilia, akililia huyu Mungu, akimwambia Mungu sitoki, ninaomba mtoto, sio mtoto tu. Hey. Haleluya. Si maombi tu. Kitu gani unaomba? Kile nahitaji si chenye unahitaji. Haleluya. Biblia inasema mama akazidi kulilia Mungu. Haleluya. Siku moja kuhani akamwambia, we mama, umelewa kwa siku mingi na kuangalia na nyamaza. Leo nimesema enough is enough. Nimekuja nikuambie. Ule mama akamwambia, Mungu akamupa hekima. Ambia Mungu mara mingi, ambia Mungu anipe hekima kama Suleiman. Haleluya. Akaulizwa na Mungu, unahitaji nikupe nini? Akamwambia, naomba tu nipe kwanza hekima. Yaani ambia mtu ukiwa na hekima, mtu anakukuta anakuambia, unajua ninajua ulionekana kwa kilabu, namwambia wewe nitakupiga, nitakung'oa hizo nywele. Kuwa na hekima. Mwambie ndio ulisikia, rudi tena uulize kama ni mimi ama akanilinganisha. Umetumia hekima. Ule mtu alikuwa anakuambia hata atashindwa na jambo la kusema, atoke tu polepole aende. Haleluya. Hekima. Ambia Mungu akusaidie. Mungu nipe hekima. Kabla nijibu, jua utajibu nini. Kabla uongee, jua utaongea nini. Haleluya. Biblia inasema ule mama akaambia mtumishi wa Mungu, sijanywa mtumishi wangu, lakini ninalilia Mungu. Hata mchungaji, mtumishi hakutaka shida akimalizia mambo mengi, akamwambia leo, leo, ambia mtu leo, yani leo, ambia mtu leo. Haleluya. Ambia mtu leo. Vile utaamini ndivyo utapokea. Vile utakuwa mdhaifu ndipo uta take time before upokee. Haleluya. Hata kama ni katoto kadogo, unaona kanacheza hapa, mnaweza kaangalia mkadharau, lakini Mungu anaweza tumia huyo mtoto kwa ajili ya watu wote. Unaona huyu mtoto huyu. Haleluya. So kitu cha maana, kabla nitoke kanyu, mimi by the way, kuna wakati unaweza ona watu wanaomba, mimi ni nyamaze. Sio kwa sababu watu wanaomba, siimbi kwa sababu watu wanapaswa waimbe, sita dance kwa sababu fulani amedansi. Nasikiza Mungu anasema nini ili nifanye. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Mungu akamwambia, toka katika huu mlima, yani toka katika hii kanisa langu, toka katika hii ofisi. Mungu apatane na haja za moyo wako. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu, siku ya leo naomba upatane na haja za moyo wangu. Haleluya. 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 Kapokea mtoto Samueli, karudisha katika nyumba ya Mungu. Naambia Mungu siku ya leo unahitaji upokee nini? Kirudisha katika kazi ya Mungu. Kipi Mungu unahitaji akupe? Kirudisha Mungu. Sikupewa pesa sasa unaacha Mungu, unaenda kuburudika kwa pilabu. No. Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe. Unapoweka agano na Mungu, zaka hazivunjiki, si kama za mwanadamu. Haleluya. Unaweza nunua hata kama ni kiti, uambie Mungu, hii nimebeba, nimepeleka katika nyumba yako, ikanene kwa ajili ya jambo fulani unapitia, uone Mungu ameibadilisha. Haleluya. Tuliongea na mtumishi kwa simu, the first day kuongea na yeye kwa simu, nikamuelezea mambo mawili matatu, nikamuelezea pia kuhusu mzee wangu amesimama kazi, akona sijui nini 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 nini, hajaenda kazi. By the way alikuwa na mwaka moja na miezi 6, hata sijawahi kumwambia. Sisi wote tuko kwa nyumba, mimi pesa silienda, niko. Kwa hivyo tuko tu kwa imani, kula na kukunywa, lakini Mungu ashukuriwe, hatujawahi kosa kulipa nyumba, na hawa watoto Mungu akubali walale njaa. Bwana Yesu apewe sifa. So tulipoongea na mtumishi akaniambia, Irene, sitaki nikudanganye, usiniambie nimuombee, wewe ndio utamuombea. Haleluya, haleluya. Nilikaa wiki mzima nikitafakari ile jambo mtumishi ameongea, na nikaambia mtumishi, nikaelekeza bwana yangu, mtumishi amesema hivi na hivi na hivi, utakubaliana nayo, lakini ina maana na mambo mawili alikuwa amepitia. Akaniambia ndio. Na I remember ilikuwa saa 3 ya asubuhi, tukapika makoti na tukaita Mungu. Alipotoka akaenda Thika, alirudi nchioni, akaniambia nimeajiriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nazungumza kuhusu imani. Mtumishi hakutamka hata neno moja, aliniambia wewe ndio utamuombea. Nikaona labda hata mtumishi haelewi venye anasema. Nasema huyu mtu ako na siku mingi akiwa kwa nyumba, lakini mchungaji hajajua. Nikasema ama ni venye sijamwambia ni siku mingi. Lakini akaniambia Irene, muombee, ataenda kazi. After maombi hiyo siku alienda akaingia kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Na kuna jambo mtumishi nataka niseme. Kabla niambie hivyo, hiyo ilikuwa mara ya 4. Kazi zikiisha namuombea, anaenda anaingia kazi. Tena mzuri kuliko yenye alikuwa mbeleni. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa nazungumza kuhusu imani. Haleluya. Hao watu Biblia inasema walipoenda katika ile mji wakapata pesa na kila kitu, wakasema tutakaa na haya mema Mungu ametufanyia hadi kupambazuke, turudi mahali tumetoka, turudi katika kijiji. Haleluya. Tukaseme baba yetu kile amefanya. Walipoonekana kwa umbali, inaonekana wako wanajulikana kama walitoka katika ile nyumba. Walipoonekana kwa umbali, watu wakasema, watu si ni wale tulifungia wafe? Nani amewatoa nje? Wale watu wakashauti wakiwa kwa umbali, wakawaambia, msiniogope, ni sisi mliotutupa, lakini hatuna habari mbaya, tuko na habari njema. Siku ya leo ukitoka hapa, ambia Mungu, kama wale watu wanne ulikumbuka ukawaponya. Maana watu waliponywa, acha niseme hivyo, wakavaa vizuri, wakakula vizuri, wakafanya mambo makubwa. Biblia inasema walipokuwa wanarudi katika ule mji, watu wakawatazama kwa umbali, wakawauonea kule, wakasemezana hivi, wakaulizana, asi ni wale watu? Nao Biblia inasema wakasema, ndio ni sisi, lakini tuko na habari njema kwa ajili yenu. Wale watu walitaka labda ndoa yako iishe. Wale watu ulitaka uoe labda mtu akakukataa. Wale watu walitaka maisha yako, biashara yako isiende. Haleluya. Usiwaombee mabaya. Omba tu Mungu akubariki. Haleluya. Ndio wale watu wakikutana na wewe waone Mungu. Wale watu waliketi katika kikao wakaniweka. By the way, nitoleo mpaka mbuzi mbili zikachinjwa kwa mlima. Na akaambiwa Irene, ndoa inaisha after 2 months, hakuna ndoa tena. Na ataisha akihangaika. Na nikaambiwa sitawahi dumu, hata kuhubiri sitawahi tena.
Lakini sikuongea. Nilipea hiyo nafasi Baba yetu wa mbinguni. Akanipigania, akanitetea. Ule mtumishi akanipigia simu, akaniambia, Kika, Irene, naomba unisamehe. Nimejua wewe ni mtu wa Mungu. Nimejua uko na mafuta ya Mungu. Maana sikujitetea. Niliacha mbingu initetee. Nilinyamaza kimya hata kama nilikuwa na uchungu. Niliambia Mungu nisaidie kunyamaza. Haleluya. Usiombee wale wanaokutesa na kuongea mabaya. Usiwaombee mabaya. Ili wakikutana na wewe wawe wa kwanza kufikisha habari ya kwamba Mungu anaweza. Mungu unayetumikia anaweza. Wakati unapotoka unakuja hapa, kuna watu wanakuambia umetoa sana. Wacha kutoa. Hapa utoi kwa ajili ya mtu. Unatoa kwa ajili ya Mungu akukumbuke. Tunafanya kazi ya Mungu ili Mungu atubariki. Haleluya. Haleluya. Watu walipoandamana na Yesu, wakarudi katika manyumba zao, wakauza vitu zao, wakaletea Yesu fedha. Wasipoti injili. Walijua injili Yesu songa bila pesa. Haleluya. Sasa hii tukitoka hapa tuende pale kuangalia mtu tumwambie tunaenda Busia. Sisi ni mitume, sisi tumejaa upako. Yaani tumejaa neema ya mbingu. Hakuna mtu atatuelewa. Tutaambiwa leteni pesa. Haleluya. Huduma iko na gharama. Huduma inahitaji pesa. Haleluya. Haleluya. Mtumishi akisema hapa kuna kitu nataka nifanye, msaidieni. The first day nilipoingia hapa, haleluya, jambo niliambia Mungu na ashukuriwe tu. Nilimwambia Mungu, ninaomba hii kanisa ipanuke, isiwe vile ilivyo. Yaani niliporudi huduma inapanuliwa. Nilikuwa naambia mchungaji anacheka, hata sikumwambia, lakini niliambia Mungu, kubali hii kanisa ipanuke. Huyu mtoto wangu tukua kwa nyumba akaniambia, mama, mtumishi nimeona akiwa na roho mzuri sana. Mungu ampe kanisa kubwa sana hata akiwa mbele aonekane. Haleluya. Naongea sana kuhusu imani. Yaani hapa nazungumza kuhusu imani. Kabla niambie watu wetu zile shida napitia, kwanza ujulisha Mungu. Wao wanaweza jua kitu after miaka 3 imeisha. Ukiumizwa, moyo ukiumia, fanya Yesu awe rafiki. Haleluya. Ukipitia jambo, ukipitia changamoto, usiambie jirani. Ikikuzidia, either ni mama ama ni baba, kujeni mko na baba yenu wa kiroho. Kuja tu mwambie mchungaji, napitia hii, nifanye nini? Kisema jambo kwa Mungu, Mungu atakupa neema ya kile kitu unakipitia. Unaambia mtu nadhania anakusaidia, anakoroka bado mambo yazidi kuwa makali. Haleluya. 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 Biblia inasema wale watu wakarudi, wakaonekana kwa umbali. Watu wakaseme sana, hawa watu ni wale tulisema wafe. Wakasema hatujakufa, lakini tuko na habari njema. Yaani hiyo ndio neno nifurahisha. Mlitaka tufe, hatujafa, lakini msituongope, tuko na habari njema. Walipofika wakawaambia, sisi tulitoka huku mlituacha tufie. Sisi hapa mnatuona sasa tumetoka mji mwingine, si huku mlituacha. Haleluya. Tuko na habari njema. Kule sisi tumebeba pesa, kuna manguo, kuna chakula. Imagine, na hakuna hata mfalme mwenyewe hatujamuona. Punda zimefungwa, farasi zimefungwa. Najua hata ngamia zilikuwa na ng'ombe huko zimefungwa. Hey. Watu waliposikia hivi, Biblia inasema hapo chini, akaamurisha, akaita watu mkutano, akasema vitu ziko kule, tuendeeni sasa. Wakaandamana na wale watu wakuwa wanafaa. Yaani wewe mahali umekaa, jione mtu wa gharama. Maana kuna mtu, Biblia inasema Yesu akafa kwa ajili yetu, akalipa gharama. Huyu Mungu hakutoa pesa. Yesu hakutoa pesa. Hakutoa hizi nguo umevaa. Hakutoa maneno yenye watu wanaongea. Yaani akagharamika. Hey!
Akagharamika, mbingu inasema akagharamika. Mungu akiwa juu mbinguni aliangalia dhambi zetu, akaona siwezi oshwa na maneno, akaona pesa siwezi kugharamika, akatoa, Biblia inasema mwana wake wa kipekee. Kama yule mtu wako hapa ako na mtoto mmoja, ukisikia mtoto analia unakimbia uangalie ni nini. Lakini ule mtu amezaa watoto wawili watatu, analia anasema atakuja. Haleluya! Yesu akatoa mwanae wa Mungu wa kipekee, yani ni Yesu Kristo. Huyu hakutoa viatu kama hizi nimevaa, hakutoa nguo ya 3,000, no. Damu. Yani vita ikichacha, ukipitia mambo magumu, inama chini, ambia Mungu, wewe ulitoa mwana wako wa kipekee akafa, yani akatulipia na damu. Damu inaonekana si kitu rahisi. Haleluya. Damu sasa tukileta ng'ombe hapa tunataka kuchinja, damu itamwagika, ng'ombe ndio tukule ng'ombe. Biblia inasema akagharamika. Haleluya, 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 haleluya. Mimi nafikiria Mungu alitaka niseme hivyo. Hiyo tu ndio message Mungu amenipa, hata kama ni fupi. Nashukuru Mungu. Haleluya. Maana nimeshare na wewe, na wewe pia ndio utashare na mwingine, na huyo mwingine atashare na mwingine, tukijaribu kufuruta hawa watu kuwaleta katika ufalme wa mbingu. Si tuwaonyeshe vile tunaweza, hatuwezi. Isipokuwa Baba yetu anatuwezesha, sisi hatuwezi. Nataka tu niimbe ka worship kadogo. Waambie Mungu, kutoka leo nimekata kauli kwa ajili ya utukufu wako, ili nikaribishe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunaweza simama tu. Unapoendelea kuimba huu wimbo, ambia tu Mungu, siku ya leo nimekata kauli. Kama wewe ni mwimbaji, ambia Mungu, nimekata kauli ya uimbaji wangu. Kama unaingilia ministry ya kuhubiri, ambia Mungu, nimekata kauli kwa ajili ya hii huduma umenipa. Kama ni jambo gani unaifanya, hata kwa biashara yako, ambia Mungu, nimekuwa nikitishwa, lakini kutoka leo nimekata kauli. Hii kazi umenipa, najua Mungu saidia hadi nishinde. Haleluya. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kutusamehe ila damu yake Yesu. Hakuna Sauti yako Mungu, wewe umenena kwa ajili ya maisha yetu, umenena Jehova na mioyo yetu, umenena na nafsi zetu, Mfalme wa Israeli. Asante kwa ajili ya neno lako Mfalme wa Israeli. Asante kwa neema yako na kibali chako Jehova. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni mtakatifu zaidi ya watakatifu Jehova. Neema yako na kibali chako kinatutosha Mfalme wa Israeli. Asante kwa uwema na uwepo wako mtakatifu. Asante maana umetujulisha Mfalme, umetuongelesha Mfalme kuhusu kukata kauli kwa ajili ya maisha yetu na nyumba zetu Mfalme, hata kwa biashara yetu Jehova Nisi. Yale mambo tusiyoweza wewe unaweza, maana wewe ni mtakatifu zaidi ya watakatifu Jehova. Jina lako liinuliwe na litukuzwe my Father. Kuwa tunapolemewa Jehova unatukumbusha kupitia neno lako Bwana. Simama na kila mmoja kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Simama na watu wako kwa ajili ya kazi uliowapa Jehova. Asante Bwana, shukuru Jehova Nisi. Wameweza Jehova kutii hata kusikiza neno lako Jehova. Hii sijajikulia kama kawaida my Father, bali ni neema yako na kibali chako Mfalme. Tunapoalika mtumishi wako Jehova, mpe neema na kibali Jehova ya kutuendelezea mahali tumefikisha na mahali tutafika my Father, kwa ajili ya sifa na utukufu wako, maana wewe ni Mungu. Jina lako liinuliwe na litukuzwe, maana wewe ni mwingi wa rehema Jehova. Kwa jina lako tunaomba pia na kuamini. Amen.
Amen.
God bless you. Piga makofi mazuri tena. Kama umebarikiwa piga makofi mazuri tena. Ningetaka ushike sadaka yako. Kama una sadaka njoo tu aweze mpatie Bwana sadaka zetu. Weka tu hapo. Kama unatuma 52 70 143. Na kama unatoa weka hapo sadaka. If you have money, put it here. Hallelujah. Nasema tumpatie Bwana sadaka. Kama unatuma 52 70 143, angalia hapo kwa ukuta 52 70 143, na kama unatoa weka hapo. Bakalini Bwana, bakalini Bwana, bakalini Bwana, bakalini Bwana, bakalini Bwana, bakalini Bwana, Yesu bakalini Bwana, bakalini, bakalini Bwana,
Bakalini,
Yesu bakalini Bwana,
bakalini,
Yesu bakalini Bwana,
bakalini,
Yesu bakalini Bwana,
bakalini,
Yesu bakalini Bwana.
bakalini.
Una tithe yako 8553514, na kama unataka bahasha inua mkono juu utapatiwa bahasha. Tithe. Kama unatoa 8553514. Sadaka ni 5270143, iko pale kwa ukuta. Tithe ni 8553514. Tuma hapo na Mungu atakubariki. Sema amen. Yeah, kuna kitu nashukuru kwa sababu ya wale ambao walijitolea. Hiyo ni kitu muhimu sana kufanya appreciation. Last week tukaweza kununua viti. Viti zenyewe ndio hizo pale zililetwa. Hizo ni viti ziliongezwa. Hizi ni ngapi? 11. Tulikuwa tumenunua ngapi? Sasa tuko na 52.
54.
54. That's good. Last week mlijaribu mkatoa ile mlitoa wale walikuwa, na Mungu awabariki. Sema amen. Ya mkanua hizo vile mmeongeza mpaka 54. Viti zingine niko hapa, niliwaambia kuna viti hapa za wenyewe. So nataka tununue zetu turudishe za wenyewe. Sema amen. Na itakuwa ya baraka sana.
Pia nashukuru kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Irene ameongea vitu nikakumbuka. Ngoja malizia story nikakumbuka huyu. Niambia the same same story kama tu ya Irene amenipatia. The same same. Sasa nimekuwa na Irene ameongea nikakumbuka huyu akinipatia the same same story. Kule amepita, kule ametoka, vile kulifanyika, vile nini. Na wacha niambie kitu kimoja kwamba kuna watu hutumia watu na wanaweza kukuumiza. Kuna wachungaji hutumia watu na wanaweza kukuumiza. Mimi nilitumika. Ndio na mimi sipendi kutumia mtu vibaya kwa sababu nilitumika. So najua maana ya kutumika ni nini. Ndio na vitu zingine mimi ukiona mtu anafanya kitu, kuna vitu siwezi fanya kwa sababu nakumbuka mahali nilipita. Naambia mtu kwamba ukiona mimi sikui baba mzuri, enda tu utafute baba mwingine mzuri atakayekulea. Lakini nilitumika vibaya nikafanywa mabaya mengi sana. Siku moja mchungaji mmoja alisimama akaniambia, mimi nilikuwa nahubiri katikati ya wiki, nikihubiri watu wanakuja wengi. Ile siku sijahubiri, ya akiwa watu hawakuji. Akaniuliza nimeambia nini watu? Umeenda kuambia nini watu? Nikaambia kuliko tugombane pasa, mimi sitaki magombano, wacha tu nitoke. Nikatoka pole pole nikamwachia kanisa. Kumwachia ikaanguka. Kwa sababu mimi nilikuja kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia, sikuwa nataka mambo mengi. Nilikuwa nataka tusaidia, nisaidiane kwa hiyo maana hata mimi nilikuwa nataka kukua. Sema amen. So kama ni kutumika nimetumika. Unang'ang'ana kufanya kitu, unakuta kwamba hiyo kitu imepingwa na haitafanyika. Lakini ilikuwa ya msaada ya kusaidia, lakini unapata kwamba imezuiliwa na kuna mahali inaenda. Hivyo ndio wengi wako. Usipojielewa inaweza kuleta shida sana. Wewe mama msichana, wewe unaitwa nani? Kuja tu. Unajua ninakuangalia, Mungu ananiambia kwamba una machozi mingi. How old are you?
25.
25.
Yes.
Kuna mtoto?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Ulikuwa umeolewa ama umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa nikakuja nikaenda nyumbani.
Ukaenda nyumbani?
Yeah.
Ukaacha ndoa?
Yeah.
Kwa nini uliacha ndoa?
Matatizo.
Eh?
Matatizo ya dunia.
Matatizo ya dunia.
Yeah.
Si ya dunia, ni ya ndoa tu.
Yeah.
Ulipitia mengi.
Yeah.
Na naona roho yako sasa imevunjika, inasikia mambo ya ndoa. Unasikia umechoka. Hutaki ndoa tena. Ulitoka kwa ndoa lini?
2023.
2023. Ulitumika vibaya kwa sababu nikikuangalia kwanga napata kwamba ndoa ambayo ulikuwa umeingia si ndoa yako. Ilikuwa ni msukumo fulani ilisukuma wewe kuingia kwa ndoa. Uliingia kwa ndoa kwa sababu kuna mambo ulikuwa unapitia ikafanya uingie kwa ndoa. That's why it was a push. Si wewe kupenda uingie kwa ndoa, it was a push uingie kwa ndoa. Sasa ukaingia kwa ndoa, ndoa hiyo ukaa miaka mingi, miaka 2 ama 3. Umekaa miaka ngapi ndoa? 2.
Yeah.
Umekaa hiyo miaka 2, umeng'ang'ana kwa hiyo ndoa, baadaye ukaamua kufanya nini? Kutoka. Umetoka wapi?
Elgeyo Marakwet.
Nani amekuleta kanisani? Kibet.
Kirui.
Kirui. Hata ametoka sijui kwa wapi. Ameenda wapi Kibet? Eh? Eh? Ati hamjui? Na mimi hao watu wanatoka bila kuambia watu wametoka, hata ujuangi ni nini inafanyika. Unakuta kiongozi tu aliamka na akaenda. Unajua unaona kama mnanidharau. Ukiona Lita ameamka na ameenda na umuoni, si vizuri. Let me tell you one thing. Kuna kitu Mungu anakusaidia kwa sababu maisha yako sasa inaanza kubadilika kuanzia saa hii.
Ndio.
Kwa sababu ile magumu ulikuwa unapitia, kwa sababu unakwamba unang'ang'ana kutafuta kazi. Umepata kazi?
Bado.
Bado hujapata. Kwa sababu unakwamba kwako unang'ang'ana kutafuta kazi.
Yeah.
Mungu anaenda kukusaidia kwa sababu kazi utaipata hii wiki ambayo tunaingia siku ya Wednesday.
Amen.
Utakuwa kazini Wednesday. Lakini nataka kukusaidia hivi. Nataka nikusaidie hivi. Maisha yako inaanza kurudi tena kwa sababu one thing, umefungwa. I can tell the truth, umefungwa. Umefungwa. Kwa sababu maneno ambayo inasema hivyo, wacha tuone kama utawahi olewa kwa ndoa nyingine. Sauti inaongea hivi. Tuone kama utawahi olewa kwa ndoa nyingine.
Lakini mimi nakanusha hiyo kifungo, nasema kwamba kuolewa utaolewa.
Amen.
Utakuja kupata ndoa nzuri. Sawa sawa? Ya, sasa we tulia. Tulia tu, toka nyumbani. Tulia tu, Mungu anaenda kukusaidia. Kwa sababu ile machungu umeyaona na ukayapitia, kwa vita ile ulipitia, Mungu anaenda kukusaidia. Mungu anakutoa. Inua mikono yako juu.
Asante.
Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Father, I declare the power of the anointing. I destroy every kingdom. Devil, lose your control. Lose your control. Toa, toa mizigo. Toa yote. Go now. I command you, devil. You have no power. Lose it. Go in the name of Jesus. Na kufungulisha sasa, na kupatia maisha mazuri, maisha mapya, maisha mapya. Kile kimefunga kikuachilie. Kikuachilie. Go now. Go now. Go now. Go. You devil. Go. Lose your control. Lose your heart. You have no power here. In the name of Jesus. Sasa nakuokoa. Nakuokoa kama mtumishi wa Mungu. Naokoa maisha yako, naokoa anga yako, naokoa anga yako, naokoa anga yako. Devil, go. Go now. Mwache huyu. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Afunguliwe na awekwe huru. Akitoka hapa aende aone maisha mengine mazuri. Sasa nakupatia sura ya kukubalika kuanzia saa hii. 1, 2, 3 in Jesus name. Simama. Nipe mkono wako tu. Father, I declare the power of the anointing, nimembariki. Aende apate kazi, anga ifunguke na milango zake zifunguke, na afanikiwe na ainuke na aende mbali. In Jesus name. Amen. God bless you. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna wakati mtu atapitia magumu na unanga mtu wa kukusaidia. Nimesikia pastor akisema kwamba alikalishwa chini kwa miti na kila mtu akamgeuka. Inawezekana. Ukiwa na mbegu nzuri utaitwa, utawekwa chini kwa kitu hujui, kitu hujui. Unakuta ya kwamba imekugonga, imekupiga, lakini Mungu atakusaidia. Kama my brother, kuja. I don't know you, but how are you? What's your name? Tito? Tito Wekesa.
Yes, sir.
Tito Wekesa, umetoka wapi?
Mimi nakaa huko upande ya Deliverance hapo juu. Niko kwa boma ya mtu.
Boma ya mtu.
Yes.
Umefika aje hapa?
Nilikuwa natembea tu.
Ukasikia?
Nikapita hapo nikaenda hadi huko chini kwa reli.
Ehe.
Kwa hiyo ikaniguza, nikaingia kwa hii church.
Ukasikia uingie.
Nikaingia hapa.
Tito Wekesa, mke wako ako wapi?
Sina bibi.
Hujaoa? Ah. Kuna mtu hapa hajaolewa? Hallelujah. Tito, Mungu anataka kukubariki.
Amen.
Nyumbani wapi?
Western Bungoma.
Bungoma wapi?
Bungoma mahali pa Msukoma.
Msukuma.
Msukoma.
Msukoma. Wewe uko si penyo. Wewe sasa Msukuma ta. Kama gazi. Ulibiranga yo. Hapo ndio kudia biranga yo. So toka wapi Msukoma.
Msukoma.
Mbunge huko ni nani?
Kwa Makali.
Makali.
Yeah, Makali Peter.
Oh, Makali. Peter Makali. Ndio mbunge. Okay, one thing, okay, sio hiyo imefanya ni Mungu anataka kubariki.
Amen.
Na kuna mlango wako unafunguliwa.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Kuna mambo Mungu anataka kurekebisha maisha yako.
Amen.
Kwa sababu nikiangalia napata kwamba kuna msukumo ya kukusukuma, unang'ang'ana kutaka ufanye kitu, hata uone kwamba unaweza jiwekea pesa ifanye kazi, lakini unakuta kwamba pesa zijiweka.
Ni kweli, kweli pastor, ni kweli.
Ni ukweli. Una try mpaka unasikia kwamba hii pesa kwa nafanya nini, pesa hizi kuja. Umefanya kazi muda gani huku?
Hapa kwa mzee nimefanya 2 months.
2 months.
Lakini hata hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Na mwezi unaisha hakuna pesa.
Unalipwa.
Kulipa ni shida.
Kulipa ni shida.
Shida.
Unasapewa kama 500, 1000.
Hivyo sasa.
So hiyo ndio naona. But kila ambacho kwa kwamba umesema hito Tito.
Tito Wekesa.
Tito Wekesa, Mungu anaenda kukusaidia.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Jina yako ni nzuri, Wekesa ni jina mzuri. Inamaanisha mavuno.
Amen.
Hiyo ni kuvuna kwa wingi. Mungu akupatie neema ya kupata vitu kwa wingi.
Amen.
Na utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Ya, nitakuona baada ya ibada. Sawa sawa? God bless you. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Sema amen. Faith, how are you? Kuja. Habari yako? Umetoka wapi?
Hey, watu wa Bungoma wamejaa. Anduma kama muyoko. Inua mkono Wakamba, inua mkono juu hivi. Wakamba ndio tunakuwa majority. Hallelujah. Okay, sasa okay, umetoka sana Bungoma.
Eh.
Unaitwa Faith nani?
Simiyu.
Faith Simiyu. Faith Simiyu, uko na machozi kwa maisha yako na ni mingi sana pia. Vile tu nimeona ule machozi, wewe nawe pia niona machozi imekuwa. Kuna mambo umeyapitia pitia, lakini siwache kuiongelea sana. Wachane nayo. Sawa sawa? Sana nani amekuleta?
Robert.
Robert. Robert, hallelujah. Good. Faith, Mungu anakubariki.
Amen.
Usiongelee mambo mengi sana, kwa sababu unaongea mengi sana, magumu mazito, umepita changamoto ya kikwenyu. Kwa sababu naona kuna fight nyumbani, kumekuwa na vita ya kinyumbani ya kifamilia, na hiyo vita imekuja ikasumbua sumbua sana, ikafanya mpaka ni kama kuna mtu mmoja ilifanywa mpaka akagonjeka. Unaelewa kile anasema?
Eh.
Ikamletea mpaka magonjwa, kwa sababu magonjwa ilikuja, lakini vita hii ilikuwa ni kama mambo ilianza mambo ya shamba, lakini ikakuja kama ni kama inakuja mambo ya binafsi. Unaelewa kile anasema?
Mm.
Imesumbua boma, boma wameng'ang'ana, wamepigana, vita vimeendelea mpaka kuna mmoja wakaapishwa akasema kwamba huyu kukufa atakufa. Alikufa ama
Alikufa.
alikufa wakazika. Naona kaburi ni kama sijui mbili zimezikwa watu, lakini ni vita vya watu kwa sababu ni uchawi.
Mm.
Uchawi unafanyika. Baba yako ako hai?
Eh.
Eh?
Ako.
Mama yako? Nani alikufa?
Ni brada yangu mkubwa na bibi yake.
Brother yako mkubwa na bibi yake.
Mm.
Nini ilifanya wakufe? Wewe unajua?
Mm.
Eh?
Najua.
Ni nini?
Mambo ya uchawi.
Mambo ya uchawi. Wakasukuma wakakufa.
Mm.
Brother yako na bibi yake.
Mm.
Mwaka gani?
Brada yangu ilikuwa 2012.
Bibi yake?
Mm. Kumbuki vizuri.
Tukumbuke vizuri. Brother yako 2012.
Mm. Mm.
Nani alianza, bibi ama brother?
Brother.
Ya, alianza, bibi akafuata.
Mm.
Mungu anaenda kuwatetea kwa familia, kwa sababu naambiwa kwamba sasa kunatokezea mtu ambaye atainua hiyo familia, kutakuwa na ushindi katika hiyo familia. Sawa sawa?
Amen.
Ni wewe ulikuwa unataka kwenda nje ya nje. Nani alikuwa anataka kwenda kwa familia?
Ni sister yangu mwingine, alafu tena kuna mwingine ameenda.
Kuna mwenye ameenda.
Eh.
Wewe hukutaka. Wewe unataka tukaa Kenya. God bless you.
Amen.
Haina shida. Mambo ni mazuri.
Eh.
Usingeangalia anga yako sana, nasikia. Kwa kitu Mungu ananiambia kwamba sasa kuanzia sasa. Sawa sawa?
Amen.
Mahali umeweka miguu yako, hapo Mungu anaanza kukuinua sasa.
Amen.
Sawa sawa? Na maisha yako hayatabaki chini kwa sababu familia imekamatwa kamatwa, lakini nasikia kwa spirit ya kwa anga naambiwa kwamba ushafunguliwa. Mimi sijakuombea, but I don't know how what happened, but nasikia kwamba ushafunguliwa.
Amen.
You are free kwa sababu kuna vitu umetoka, lakini ndoto zinakusumbua. Unaota vitu mpaka unashindwa kwamba nini hizi ambazo unaziota.
Mm.
Unaota vitu watu wamekufa, unaota vitu zingine ni kama sijui uko wapi. Yaani unajikuta mahali shosho. Shosho na kuna kitu shosho ilifanyika kupitia kwa anga ya shosho. Oh my God. Makosheke terebosoto. Faith, Mungu anaenda kuwasaidia.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Just believe, kwa sababu kuna hiyo sauti naisikia shosho inaongea maneno inaacha alama nyuma ya kukwama, but Mungu akawa anaifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Na yule anko ninamuona, sijui ni anko ama ni ndugu ya nani. Wakamba wanasemaga mbona anko kama umetaka ndugu ya baba anko? Wakamba nani aliwaroga? Ndugu ya baba sio nataka baba, si anko. But kuna mtu ako na anga zenyu nyuma, anajifanya kwamba yeye ndiye hasa anajua kwamba vile anajua vile familia itakaa, vile familia itaenda. Unaona kuna kuwa na mpaka na cases zinapelekwa mahali, lakini unakuta kwamba ni kama wanataka kuhusisha baba yako ndani. Mungu anakwenda kupigana hizo vita, hizo vita baba yako anazishinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hamwezi shindwa, familia yenu inaenda kushinda kwa jina la Yesu. Mungu anawapatia kibali cha kushinda. Ukitoka hapa, amini Mungu anakusaidia kushinda. Simama hapa, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, unikumbuke na unibariki. Mimi ni mtoto wako, usiniache. Familia yetu ikaokolewe. Father, I declare the power and the anointing. Devil, you have no power. I command you. Lose control. Mwache huyu. Fungua maisha yake. Fungua yeye. Fungua, fungua, fungua familia. Fungua familia. Fungua anga. Fungua familia. Kuanzia saa hii hakuna aibu, hakuna mitego. Lose your control. Devil, you have no power. I'm blessing her.
Hakuna kasi juu yake, hakuna laana. Go devil, lose your heart. Achiliwe, huyu ni wa Yesu. Kuanzia sasa hii, achiliwa, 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 maisha yaachiliwe, familia yaachiliwe, kuanzia sasa iachiliwe, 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 iachiliwe. Come out of it from now till end. And I'm blessing you, I'm blessing you. Hakuna kung'ang'ana, hakuna mateso, wewe unafanikiwa na anga inabarikiwa. 1 2 3 in Jesus name. Patia Yesu makofi mazuri. Kisha sema amen. God bless you. Salamia tu. Enda, Mungu akubariki na akupatie kibali. God bless you. Sema amen. Hallelujah. There is something I need from you people. Learn to pray. Learn to pray. Ndio kitu moja hii. Sitaki ipotee. Pendeni maombi. Usipende sana kuombewa, penda kutafuta huyo Mungu utamuona. Sema amen. Kuna mambo tu yatabadilika. I know. Pengine unakaa hivi unaona ni kama hujaona change. Umekaa kwa huduma unaona ni kama hujaona change. Unasikia ni kama Mungu hakuji. Mungu atakuja tu. One day God will make a way. Who is this? Bwana ni kama nakujua. Kuja tu nisalamie. Huyu nimemwona wapi? Mnamjua? Eh? Si kama nishai kuona mahali. What's your name? Dennis nani?
Maragi.
Tumeonana wewe wapi?
Hapa.
Ushai kuja hapa tena?
Yeah.
Dennis Maragi. Mnamjua huyu? Hamumjui? Kwa nini hamumjui na mimi namjua?
Ya mama Mutiri.
Matanga Kitui. Eh?
Mutiri hata.
Mama Junior. Mama Mkirini. Kuja unisalimie wewe. Irene. Sasa uko poa? Huyu namjua. Yeye ndo Irene. Eh?
Hii ndio papake.
Aya. Kwanza ni hagi kwanza Irene ndio ni hagi baba yako. Na mama ako wapi? Wapi nani? Anaitwa nani? Ruth. Ako wapi?
Ako Kajiado huko.
Ako Kajiado. Oh, ndiye anafanya kazi Kajiado. Sasa nimewakumbuka wakina Pius. Kenda matanga wakina Pius.
Hapo hapo.
Ah, karibu sana.
Asante.
Na nimekutafuta. Umetoka wapi? Nimekutafuta sana. Nilisema wewe siku moja utajileta. Na Mungu, usipigie Mungu makofi mazuri, Mungu ni mzuri. Mimi nakuombea. Sawa sawa?
Yes.
Maisha yako ibadilike pole pole. Mimi sikulazimishi wokovu. Sawa?
Haya.
Lakini nataka tuende pole pole pole. Usikose kanisani. Umesikia?
Sawa.
Nataka nikuone kanisani. Nitakuwa nakuombea. Nataka ubadilike. Uamuzi wa roho yako unasema nini?
Amen.
Kwa sababu nasikia kuna uamuzi umefanya kwa moyo wako. Unasema nini?
Nimekuja mzima sasa.
Umekuja kabisa.
Kabisa.
Unataka kukaa na mimi hapa.
Kabisa.
Nikulee. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Wewe ni Mkamba, wewe ni Mkisii? Wewe ni Mkisii.
Yeah.
Mkisii. Kutoka wapi nyumbani?
Nyamira.
Nyamira. Nyamira umetoka Nyamira wapi?
Yeah. Nyamira town hapo kwa kina hapo kona Kebiri kona.
Eh? Oh, Kibiru Koneta. Ndio umetoka huko. Oh, hata mimi natoka huko. Kwetu ndio huko ya. You know, that's the place. Oh, mimi natoka huko by the way. Niambie tu jina moja, mama anaitwa Sara. Sara. Unajua Sara? Sara. Who is that? Ngoja, ndio hiyo. Nyangweso. Nyangweso. Unaweza kuwa unamjua kweli? Kama mjui sema simjui.
Hapana. Simjui.
Good. Asante kwa kutomjua. Unakunywa sana?
Hapo kitambo ya.
Sasa hivi unakunywa kidogo. We Sara Nyangweso.
Mjui wewe kwa sababu alikufa. But aliacha spirit ya pombe inasukuma watu hivi kwa familia. But sitaki kuongea mingi because what I'm seeing, God is going to save your life. Mungu anakwenda kukusaidia. Unafanya kazi gani sasa?
Sasa nafanya na China Railway.
Eh?
Na China huko hiyo China Railway Construction.
Oh, yeah, okay. But kuna msukumano kwa sababu ni kama ulikuwa umesimamia mahali fulani lakini kunaenda aje? Ilikuwa ni kama kuna mambo ilikuwa ni kama ulikuwa upewe hiyo kazi ama ulimepewa. Sababu naona kama ulikuwa umepewa kazi ya kusimamia kitu fulani, but sijui kulifanya nini.
Kampuni ndio iliisha.
Kama ndio ilisha.
Yeah.
Oh, so hukupata hiyo.
Sikupata.
Okay. Sasa hivi unafanya nini ama una
Bado
bado?
ni casual tu hiyo ya China.
Casual tu. Kwa hiyo hapo tu kwa China tu. Unajua Mungu anakufa ku surprise. Mungu anaenda kukubariki. Because nasikia kwamba mwezi huu ukiisha mahali utakuwa unasimamia watu. Si okay, that's the word that I'm hearing.
Amen.
Utakuwa unasimamia watu, si wewe kusimamiwa. Kwa sababu nasikia kuna kitu unaenda kupatiwa.
Amen.
Lakini nataka kama kitu kana kusumbua kidogo ukapunguza kidogo, kwa sababu zingine kana kusumbua mpaka unakuta umemess.
Amen.
Sawa sawa? But Mungu anaenda kukubariki. Sawa sawa? Nipe tu mkono wako.
Amen.
Father, in the name of Jesus, nimembariki mtoto wako huyu. Mfungue, usimwache. Maisha yake ibarikiwe na aone mwangaza wako. Asirudi chini bali aende level ya juu. Kwa neema yako Bwana msaidie. Nimembariki. Nimemfungulia anga. In the name of Jesus, from today no weapon formed against him shall prosper. Nimempea neema na uwezo wako. Musa alikuja akasema ya kwamba Ruben, nimekutoa kwa hiyo laana. Na mimi mtakatifu kama mtumishi wako namtoa kwa hiyo anga ya laana. Walioacha nyuma haitawakula hawa. Na huyu inamtoa kwa jina la Yesu. I bless you. There is the anointing and favor in Jesus' name. I set your life free. Amen. God bless you. Father, I bless this child. Amekuja na baba yake. Onekana kwa anga na baraka zikawe na wao na amani ikawe na wao. Kuanzia sasa hakuna mitego na hakuna kuaibika. Nimembariki hata kwa masomo. In Jesus' name we believe and pray. Amen. Amen. Patia Yesu makofi mazuri. Nasikia kuongea sana, kisa kuongea sana kwa sababu Sunday itakuwa na ibada hiyo ya kutabiria watu sana, kwa sababu nitakuwa na ibada, kuna anga nitakuwa na kuingiza live live. Na wewe nilikwambia unaenda mwezi wa ngapi? Mwezi hii. Mwezi wa 6. Leo ni tarehe ngapi? Mwezi wa 6 malisema nini? Mwezi wa 6. Nilikwambia date 18. Imebakisha siku ngapi? Do you believe? Do you believe? I love you because you always believe my words. God bless you. Pigia makofi mazuri. Sema amen. Sometimes you people learn to win, not to lose. Ukinizoea uta lose. Usiponizoea vile unazoea hivyo uta win. Sema amen. Do you know Mungu atakuwabariki by the way? Nyi watu mnaamini hivyo? Mungu atakuwabariki tena sana. Ambia mtu nitabarikiwa sana. Wapi huyu bibi ya kuja Jeremiah. Kuja. Na umeletea katoto by the way. Kutoka Tasia. From Tasia. Na mzee leo ako wapi? Anakuja. Anakuja lini?
Nimekosa fare.
Amekosa fare. Zingine mkosa fare mnaniambia na watumia. Sawa? Unaambia mwambie pastor atakuja. Anaendelea aje kaka niliacha kuwa alikuwa mjauzito, ilikuwa kubwa. Kusonga songa mbele kidogo. Miaka. Omogako yo. Father, in the name of Jesus, I bless the child. Naachilia amani juu ya mtoto na uwezo juu ya mtoto. Nguvu zako zikawe na yeye na kibali chako kiwe na yeye. Mtoto huyu Bwana si wa kuaibika, bali atakuwa katika hekima na maarifa akimpendeza Mungu pamoja na mwanadamu. Na amani iwe kwake siku zote na kibali kiwe kwake siku zote. Ashinde na apate uwezo na apate neema mpya. Asante Yesu, maana hutamwacha. In Jesus name we believe and pray. Amen. Fanya hivi Millicent. Shika tumbo huyu mama. Wewe unasikia aje tumbo sasa?
Ndio unasikia
Kwa uchungu.
iko uchungu. Father, I declare the power and the healing. Akitoka hapa hiyo kitu itulie na haitamsumbua tumbo tena. Huyu mama unamuona kwa ndoto. Kuna mama amekuwa akikusumbua kutoka kitambo, lakini unaona kama anakuja paka kwa ndoto, unamuona kwa ndoto. Is that true? Eh? And what is happening? Simtumie microphone, ama imepotea. Nieleze.
Ni huko ushago kwetu.
Amefanya nini?
Ni mtu, ni jirani karibu na ukoo wetu. Ndiye ananisumbua.
Anakufuata. Na wewe uliota akiongea kuhusu tumbo yako.
Yeye ndiye alinisukumia operation. Hata wakati nilienda kufanyiwa operation nilimuota.
Semeni ishindwe kwa jina la Yesu. Okay, sawa, acha tushika tumbo yake. Father, I declare the power and the anointing. Healing! Kuna uwezekano my father, nasikia unaniambia hiyo ni operation ya mwisho amefanya. Afanye operation tena. Daktari watabaki wameshangaa. Kidonda kinapona na atakuwa sawa. Na wewe unayemtafuta, wewe unayemtafuta. Sasa roho hii uibebe wewe, usikie uchungu wake. Usikie kama ni tamu ama ni nzuri. Na huyo aokolewe. Huyu nampea neema ya kuokolewa na apate nguvu tu ya kuweza kustahimili tena. I set your life free in Jesus' name. Be healed from now. Healing in the body, in the spirit. Ipone na ukue sawa na uende uone Mungu. Ndoto hizo ziende na wewe ufunguliwe na uachiliwe in Jesus' name. Amen. God bless you. Barikiwa. Sema amen. God bless you. Mimi sina neno, nimeambiwa ati mimi sina na neno. Kwani mnataka kufanya nini? Nimeambiwa, nilikuwa nimekaa pale kama kwa Millicent ako na neno. But naomba isikuwe ni kuhubiri. Pastor ashahubiri, tushamaliza hiyo maneno. Isikuwe kuhubiri. Okay. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Siku ya leo nasimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa neema, kwa upendo, kwa kibali ambacho amenijalia kuiona siku nyingine na kufika mahali hapa. Siku ya leo kila mtu anajua ni Father's Day and we appreciate our dad here. Ametulea. Ametulea kwa upendo. Hana ubaguzi kati yetu, anatupenda sisi sote. And today tumeona pia sisi tumu appreciate as a father kwa hii nyumba ya Neema Harvesting Ministry. We have something small for you, Dad, to appreciate you. And organizer here is your organizer, sijui niseme organizer ama ni aje tu. Organizer ni mom. Even me, I didn't knew ati kuna kitu ita happen, though alinielezea na tuka plan and everything is Irene. Yeah, happy Father's Day, Dad. Yeah, and we appreciate you so much. Tunaku appreciate sana kwa kutulea. Tumekuja na keki as a gift of appreciating you. Yeah. Na so hiyo ameweka wapi? Happy Father's Day. Say happy birthday. So tuimbie. Tuweke wimbo ya dad moja. Tuweke wimbo ya dad moja.
Welcome to my bank. You're just in time for a meal. By the time you
Moja lakini si ya huruma, ya kushangilia.
Kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni raha, nasema ni raha, nilipata ni raha, kwa Yesu ni raha.